Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu ni kina nani waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowataja Mola ndani ya Qur'an. Kwa leo tunakutazama watu sampuli nyingine ambao kwamba wamefaulu mbele ya Allah. Mola akisema ndani ya Qur'an, faati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil dhalika khairul lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Mola anateremsha hii aya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mafundisho kwetu sisi, na Mtume akawa ni mwenye kutufafanulia aya za Mola ama kutufasiria. Anasema faati dhal qurba haqqahu, jamaa zako wape haki. Ukiona mtu anaunga jamaa, anasuluhisha kati ya jamaa, anawalisha jamaa zake, yani muamala wake ni mzuri kwa jamaa zake, akawa na sifa walmiskina, akawa analisha maskini na kuwasaidia, wabina sabil, waliokatikiwa na njia, mtu amekatikiwa na njia, maana mtu wa njiani, dhalika khairul lilladhina yuriduna wajha Allah, wala ambao kwamba wenye kutoa chao kwa ajili ya watu sampuli hii. Sampuli ya kwanza, jamaa zako, ukatoa chako kwa ajili ya jamaa yako. Pili, ukatoa chako kwa ajili ya maskini, mtu asijiweza. Tatu, ukatoa chako kwa ajili ya ibni sabil, mtu wa njiani amekatikiwa na safari. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, hilo jambo la kutoa ni bora kwa hao ambao kwamba wanaotaka radhi za nani? Za Mola jalla jalalu. Kisha Mungu akasema wa ulaika humul muflihun, na watu aina hii wamefaulu. Wa kwanza mtizame Sayyidina Abu Bakr, alitoa chake kwa ajili ya Sayyidina Bilal bin Rabah, kwa ajili ya Sayyidina Bilal akatoa chake, na baada ya kukitoa hakumfanya Mtume akasema, jamani, ya maashara Quraish, mkusanyiko wa Makuraish, shuhudieni, mimi nimemnunua na nimemwacha huru. Ukitizama Sayyidina Ali karramallahu wajha, alilisha masakini, alilisha mayatima, nini yote wanatafuta radhi za Allahu subhanahu wa ta'ala. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Na mtu akifanya hili halifanyi illa innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini ukimtazama mtu labda amesaidia jamaa yake, ama amemsaidia maskini, ama amesaidia mtu alikatikiwa na njia, anataka asifiwe, mashallah, mtu fulani anatoa, mtu fulani ni kadhaa, mtu wewe, yani lengo lako usifiwe na watu, wewe huna malipo mbele ya Allah. Wewe yatakana ikiwa unataka malipo ya Allah. Ndio maana hii aya imeweka kwenye, imefanywa qaid, imefungwa. Hili jambo halifanyi ila yule ambaye kwamba anataka radhi za Allah, huyo ndo anayefaulu. Kwa sababu kweli unaweza kupata mtu anayafanya haya, anaunga jamaa, anasaidia, lakini anataka asifiwe na asifiwe na binadamu. Mtu huyu hana malipo mbele ya Allah na wala hajafaulu mbele ya Allah. Aliyefaulu ni yule ambaye kwamba dhalika khairul ladhina yuriduna wajha Allah, aliyefaulu ambaye kwamba analilifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola subhanahu wa ta'ala, wa ulaika humul muflihun. Kwa hivyo wewe kama unaunga jamaa, unalisha maskini, unasaidia asijiweza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe tayari umefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola tujalie miongoni mwa hao ambao kwamba wenye kuunga jamaa zao kwa ajili yake, wenye kutoa vyao kwa ajili yake, wenye kusaidia masakini kwa ajili ya Mola, ili tuwe katika waliofaulu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.